Nimemimina moyo wangu mbele zako, nikisii kutembea na wewe, nikitamani ile neema ya kutembea nawe Bwana ikaingie ndani yangu, ili Mungu angalie moyo wako, unatamani nini 2026? Unatamani nini Mungu akafanye kwako? Haleluya. Kwa tunaona kwamba ukija katika mazingira ya uhalisia ya kimwili kwamba tunahitajika tuwe na malengo ya 2026. Nina malengo gani 2026? Malengo yangu madogo ni yapi? Makubwa ni yapi? Je, madogo na makubwa nitayatimizaje? Nitayatimiza kwa njia gani? Nitafanyaje ili niweze kutimiza yale ambayo natamani 2026 yafanyike? Ni kwa jinsi ya kumimina moyo wako mbele za Bwana na kuruhusu ile neema ikapate kuingia ndani yako, Mungu akaweze kutenda na kufanya yale yote ambayo unatamani 2026 yakafanyike kwako. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Tukaangalia kile kitabu cha Isaya 62, Isaya 66, Isaya 66 mstari ule wa pili ambao unasema kwamba maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyo ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Mtu ambaye ameshuka. Unyonge ni ile hali ya kushuka mbele za Bwana, kunyenyekea mbele zake, ya kukaa katika hali ya kumtafuta Bwana, kwamba nimeshuka kwa ajili ya kumtafuta Bwana, nimeshuka kwa ajili ya kukaa hemani mwake kwa ajili ya kutafakari neno lake. Lakini pia asikiaye, atetemekeaye aisikiapo sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu unaisikia kwa njia gani? Kupitia watumishi wake. Mtumishi wa Mungu yuko mahali hapa, anasema nasi, anatoa maagizo mengi. Yamkini saa hii atapanda mahali hapa, kuna maagizo ambayo atayaelekeza kwa ajili ya 26. Tuko tayari kutetemeka kwa ajili ya maagizo hayo. Tuko tayari kutetemeka tunaposikia sauti ya Mungu kupitia mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaangalia moyo wa jinsi hiyo. Mungu anaangalia moyo wenye utayari. Mungu anaangalia moyo ambao una kiu ya kumtafuta yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye anayependezwa naye. Anasema kwamba huyo ndiyo ninayependezwa naye, roho yake iliyopondeka. Yaani umepondeka, umejimimina mbele za Bwana, umejimimina kwamba hapana, hapana, moyo wangu, maisha yangu, vitu vyangu, mali zangu nazipeleka mbele za Bwana, naziacha mbele za Bwana. Roho ambayo iko tayari kumtafuta Bwana nyakati zote. Kuna wimbo unasema tena, nyakati zote nimo pendoni, nyakati zote mimi ni wake, nimtafuta atatoke, nyakati zote mimi ni wake. Haleluya. Ni kweli, nyakati zote uko pendoni, nyakati zote uzimani. Kwa kumbe hapa anaangalia roho iliyopondeka, kwamba nyakati zote moyo wako unamtafuta Bwana, nyakati zote uko tayari kwa ajili ya kumtafuta Bwana, nyakati zote unasema hapana, Bwana, Bwana, nakuwaza mawazo yangu, moyo wangu, akili yangu, fahamu zangu zikutafakari wewe. Usitamani kutoka, yani usitamani kutoka kwenye mstari, mtu wa Mungu. Ukimwambia Baba, 2026 lengo langu kuu la kwanza ni kukutafuta wewe, ni kukujua wewe, ni kukuona wewe. Haleluya. Niuone mkono wako kwa kiasi kikubwa sana, nione neema yako ikiendelea kunivusha. Yale ambayo nimepita nayo 2025 sitaki kuyaona 2026. Sitaki kuona nikiwa nimehangaika, sitaki kuona nikiwa nimeteseka. Haleluya. Ni wewe mwenyewe, roho yako imemimina mbele za Bwana. Umekubali kujimimina mbele za Bwana, umekubali kutetemekea sauti ya Mungu. Mtumishi wa Mungu anatoa maagizo mengi mahali hapa, fanya 1 2 3, lakini tunaamini kwamba ni mtumishi amesema, kumbe hapana, ni sauti ya Mungu iliyokuwa ndani yake. Ndio hapa anasema kwamba atetemekeaye aisikiapo sauti yangu. Mungu hawezi kushuka mahali hapa mtu wa Mungu akaongea wazi, hapana. Kuna watumishi ambao amewaweka mahali hapa, kuna watumishi ambao wamewapa neema, au ndio tunaisikia sauti ya Mungu kupitia kwao. Haleluya.
Kwa tuwe tayari, ni watu wenye kutetemeka, ni watu ambao tunakubali kuisikia sauti ya Mungu, tunakubali kutii maelekezo, tunakubali kufuata zile sheria, kukaa kwenye ule mstari, ili tukaone 2026 Mungu akituvusha, ili tukaone 2026 tukiwa na watu wa tofauti sana. Haleluya. Mwaka 2026 mtumishi wa Mungu amesema kwamba ni mwaka ambao wa kurejeshewa, ni mwaka wa kurejeshwa. Haleluya. Lakini hivi vitu huwezi kurejeshewa kama wewe hauko tayari. Huwezi kupokea hivi vitu kama wewe moyo wako haujakubali. Haleluya. Huwezi kupata hii neema ya kurejeshewa kama haujakaa eneo moja katika ile kumtafuta Mungu. Ni lazima ukubali kukaa madhabahuni ukimwambia Baba, nimekaa mahali hapa, natamani kila kilichopotea kwenye maisha yangu kapate kurejea. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Tumwambie Mungu, hapana, niko tayari kuisikia sauti yako usiku wa leo. Niko tayari kufata maelekezo yako. Niko tayari, natamani chochote ambacho adui ameficha juu ya maisha yangu kikapate kurejea. Haleluya. Mungu wa madhabahu ya upanga wa moto anaenda kurejesha. Mungu wa mahali hapa, watu wa Mungu, hajawahi kumwacha mtu. Hajawahi kumwacha mtu mahali hapa. Mungu anajibu kila mtu kwa kadri ya jinsi anavyopenda. Mungu anajibu wa mahali hapa, watu wa Mungu. Je, ni wewe mwenyewe umejiandaje? Umejiambatanisha vipi na madhabahu? Umejiambatanisha vipi na watumishi wa Mungu mahali hapa? Haleluya. Unafata, unatii, unaisikia sauti ya Mungu. Anza kuisikia sauti ya Mungu kupitia mtumishi wake. Anza kuitii sauti ya Mungu kupitia mtumishi wake mahali hapa, ili ukaone yale ambayo unayatamani 2026 yaliyo mema yakapate kukujilia juu ya maisha yako, yakapate kwenda kutimia, yakapate kwenda kutokea. Kwa sababu gani? Umekubali kutii, umekubali kutetemeka unaposikia sauti ya Bwana. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Tukaangalia kitabu kile cha Isaya 61, Isaya 61 ambayo inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haleluya. 2026 ni mwaka wa Bwana. 2026 ni mwaka ambao Bwana ameukubali. Ni mwaka wa Bwana ambao ameutangaza kwetu kwamba ni mwaka wenye kurejeshwa, ni mwaka wenye neema, ni mwaka wenye imani, ni mwaka wenye tumaini, ni mwaka wenye nguvu, ni mwaka ambao wewe yale unayotamani mema yanaenda kutimia 2026. Haleluya. Kwa sababu gani? Ameutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mtumishi wa Mungu ameshatangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa mahali hapa. 2026 ni mwaka wa kwenda kurejeshwa. Kwa hiyo ni mwaka ambao tayari umekubaliwa juu ya maisha yetu, umekubaliwa juu ya wana wa madhabahu ya upanga wa moto. Haleluya. Ni wewe mwenyewe kujiconnect na madhabahu, kukaa sanjari na huyu Yesu tunayemwabudu mahali hapa, kukaa sanjari na huyu Yesu tunayemwita kwenye madhabahu ya upanga wa moto. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema kwamba kuwatangazia. Amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Amen. Kuwaganga waliovunjika moyo, kuambia hizi habari njema kwamba katika ndani ya habari njema maumivu yoyote ambayo umepita nayo 2025, Baba anaenda kuyaondoa ndani yako. Mungu anaenda kuganga majeraha ya mioyo yetu. Mungu anaenda kuponya madonda ambayo yameshika maisha yetu ndani ya mioyo yetu, madonda ambayo yametuumiza kwa muda mrefu. Mungu anaenda kuyaganga usiku wa leo. Mungu anaenda kuyaondoa usiku wa leo. Mungu anaenda kutupatia nguvu mpya. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema kuwa waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Kuwatangazia mateka uhuru wao. Kumbe watu wametekwa. Wametekwa na magonjwa, wametekwa na uchumi, wametekwa na afya. Hamna amani ndani ya familia, hakuna furaha juu ya familia, magomvi yasiyoisha. Leo amani, kesho ugomvi, leo furaha, kesho ni hivi. Yaani vitu ambavyo vinajinua pasipokuwa na sababu yoyote, unashangaa tu vimetokea. Lakini Mungu anaenda kutangaza. Amesema kwamba kuwatangazia uhuru, kuwatoa wale mateka yote. Kila mateka ambayo yamekamatwa yanaenda kurejeshwa, anaenda kurejeshwa. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Hao Waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Watu wamefungwa kwenye mashimo, watu wamefungwa hatua za miguu yao, watu wamefungwa ufahamu, watu wamefungwa mikono yao, kiasi kwamba anafanya kitu lakini haoni mafanikio, kiasi kwamba anapiga hatua katika hali ya kutafuta na anajibidiisha kweli. Unasema hakika huyu angefunguliwa kwa hata lisali moja angekuwa ni mtu wa tofauti. Kwa Mungu anasema kwamba anaenda kuwafungua hao wote ambao wamefungwa. Hao wote, kila eneo ambalo umefungwa nalo, mtu wa Mungu, Mungu anaenda kukuondoa kwenye hicho kifungo. Mungu anaenda kukuondoa kabisa kwenye hicho kifungo. Haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni uchumi, haijalishi ni familia, haijalishi ni mahusiano, vyovyote vile ambavyo wewe unaamini kwamba hapa nimefungwa, leo unaenda kufunguliwa kwenye hiyo minyororo. Haleluya. Mungu haangalii ukubwa wa gereza lako, haangalii. Yeye anaenda anasambaratisha. Angalii ni kamba gani iliyokufunga. Analituma neno, analituma neno lake, nalo linaenda kufanya, nalo linaenda kubadilisha. Haleluya. Haleluya tu Mungu. Neno lake tu. Akiliachilia neno lake mahali hapa, kila mmoja amebadilishwa. Na neno lake linavyotumwa kwenda kwa mtu huwa halikai likarudi bure. Lazima likatende kitu. Kama vile anavyoruhusu mvua kuiachilia kwenye mbingu kuja kwenye ardhi. Haijawahi kukaa mvua ikairudi. Mvua huwa inashuka na kunyeshea ardhi. Ndivyo neno lake Mungu lilivyo. Haleluya. Haleluya tu Mungu. Kikubwa ni kuendelea kumsihi Bwana ukiwa umeatamia katika madhabahu, ukiwa umekaa katika hali ya subira, ukiwa katika hali ya sala, ukimwambia Baba, sitotoka mahali hapa mpaka nione umependa, mpaka nione umefanya. Haleluya. Ni wewe mwenyewe umejiunganisha vipi na madhabahu? Umejiweka vipi na Mungu wako? Ni jinsi gani unatamani Mungu akafanye kwako? Ametangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. 2026 ni mwaka wa tofauti kwetu. Ni mwaka ambao ni wa tofauti. Watu wanasema kwamba zinabadilika namba lakini mazingira ni yale yale. Wao wanaamini hivyo. Lakini wewe amini kwamba ni mwaka wa tofauti. Haleluya. Amini hivyo mtu wa Mungu. Anza kujihesabia vitu vya tofauti ndani yako. Haja kujihesabia ushindi juu ya maisha yako. Anza kujihesabia amani juu ya familia yako. Anza kujihesabia furaha juu yako. Mwambie ni kweli nafika 26. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Haleluya. Ushindi ni haki yetu. Tutashinda na tumeshashinda. Amen. Tumeshinda wana wa Mungu. Kwa yale ambayo tumepita nayo 2025, kila mmoja ana magumu yake ambayo amepita nayo. Anayajua huo mlima ni jinsi gani alivyoweza kuupanda, ni jinsi gani alivyoteremka hayo mabonde, lakini Mungu alikuvusha, Mungu alikubeba. Kwa ile neema ambayo Mungu amekuvusha nayo 25 ndio inaendelea kukuvusha na 26. Ndio inaendelea kukupigania 2026. Haleluya. Huu ni mwaka wa Bwana. Ni mwaka wa Bwana kwetu watu wa Mungu. Ni mwaka wa tofauti sana, tofauti na miaka mingine yote iliyopita. Tusifananishe mwaka huu na mwaka jana, pana. Miaka iko tofauti. Mwaka huu wa tofauti kwa sababu tuna neema ya kinabii ndani yetu. Mungu ameshaachilia ile neema yake kupitia mtumishi wake. Ameenda kutufunulia jinsi gani mwaka ulivyo. Haleluya. Nilikuwa nafuatilia watumishi wengi wakiwa wanazungumzia huu mwaka wa 26. Nikakuta message ni moja. Nikasema, oh, asante Yesu. Mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu ya Upanga wa Moto amesema ni mwaka wa kurejeshewa. Lakini pia ukifuatisha, ukisikiliza na wengine nao wanakwambia ni mwaka wa kurudisha, ni mwaka wa kukusanya, ni mwaka wenye kustawi, ni mwaka wote wanaongea sentence ni ile moja. Nikasema, oh, Bwana Yesu, asante kwa hili. Asante kwa hili ambalo umeenda kutufunulia kwetu kupitia mtumishi wako. Kwa ni mimi kiasi cha kujiungamanisha na madhabahu, kiasi cha kujiungamanisha na mtumishi wa Mungu, ili nikaweze kupokea lile ambalo Baba umelitangaza juu ya familia zetu, umelitangaza juu ya maisha yetu, umelitangaza juu ya ndoa zetu, umelitangaza juu ya elimu za watoto wetu. Haleluya. Huu ni mwaka wa tofauti sana. Na huwa nikitafakari najikuta napata furaha ndani yangu. Napata tu amani, nasema oh, asante Yesu. Kwa sababu ni mwaka ambao tunaenda kurejesha. Tunarejesha watu wa Mungu. Chochote ambacho umepoteza, yamkini unajua au sijui, Lakini kinaenda kurejea kwako. Kinarejea kwako. Hata unajishangaa saa nyingine kwenye upande wa kiroho unatamani au unaweza ukajiuliza, kwa nini nilikuwa binti nilikuwa namtumikia Mungu, kwa nini leo niko mama siwezi kumtumikia Mungu? Hapana, adui aliiba hiyo neema akaenda kuificha, lakini kwa kusikia habari za mwaka ambao umekubaliwa, Mungu anaenda kurejesha hiyo neema ndani yako. Mungu anarejesha hizo neema. Kila mmoja mahali hapa ataenda kujitambua yeye ni nani. Haleluya. Yeye ni nani na anatakiwa afanye nini? Amen. Ni wewe tu kukaa sanjari na hii madhabahu ya upanga wa moto, kukaa vizuri na madhabahu ya upanga wa moto, ili ukaweze kuona, kupokea neema ambayo imeachiliwa mahali hapa, neema ambayo Mungu tayari ameshaachilia. Yaani ni tayari ameshaachilia mahali hapa, kila mmoja kurejeshewa vitu vyake tayari ipo. Fungua moyo wako. Anasema kwamba Mungu haangalii umbo wala sura, anaangalia roho ya ndani, anaangalia moyo wa ndani, ule moyo wenye kutetemeka anapoisikia sauti ya Mungu, ule moyo unaomtafakari Mungu, ule moyo uliopondeka kwa ajili ya kumtafakari yeye, ndio anaotazama. Angalia mazingira yako ya nje. Haya mazingira ya nje tunaangalia sisi wanadamu, lakini Mungu wetu yeye anaangalia ndani zaidi, ile nia ya ndani Mungu ndo anaitazama. Haleluya, haleluya, amina. Karibu praise, tuendelee kumsifu Mungu mahali hapa. Karibu praise. Amina. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa muda huu. Tunashukuru kwa Roho wako mwema ambaye amekuwa pamoja nasi akatufundisha habari hizi za kutazama moyo. Moyo wangu Bwana ukapate kujimimina mbele zako, na mioyo ya watoto wako mahali hapa Baba Mfalme wa amani ikapate kujimimina usiku wa leo mbele zako, ili yale ambayo Baba umezungumza nasi kupitia mtumishi wako yakapate kwenda kutimia ndani yetu. Yale ambayo umesema nasi kupitia kitabu hiki cha Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Baba, yakapate kwenda kutimia ndani ya familia zetu. Tunasihi nguvu yako na kibali chako, Mfalme wa amani, kapate kwenda kutembea na kuonekana juu ya vipindi vingine vinavyoendelea mahali hapa. Tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Amina. Tunamsifu Mungu mahali hapa. Tunamsifu Mungu mahali hapa. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Kama moyo wako ulikuwa bado ni mgumu, mimina mbele za Bwana. Achilia, mwambie Baba, sasa hivi kusikia neno lako kwamba wewe unatazama yale ya ndani yetu, nami sasa naachilia moyo wangu, na mimina moyo wangu mbele zako, nikiomba ile neema ya kujua wewe, ile neema ya kukaa mbele zako, ile neema ya kukaa kwako. Haleluya. Haleluya cha Mungu.
Amen.
Tumetoka 2025. Kila roho ya uvivu ambayo imekukamata naomba uiache. Uvivu wa kimwili, uvivu wa kiroho, acha mtu wa Mungu. Unapoingia 2026, kuwa ni mtu mwenye changamko, kuwa ni mtu mwenye kuchangamka. Unapokaa mtu wa Mungu, hapana, hapana, simama kwa uchangamfu, shangilie Bwana mahali hapa, mwambie Baba, nakushukuru umenipa hii neema. Mimi ni nani? Mimi ni nani hata nikawepo mahali hapa? Ni wengi walitamani, lakini kupata kibali au kupata neema. Mimi Baba umenipa nguvu hii, nikasogea madhabahu kwako, nikasogea zako Baba, ninakushukuru. Lakini shukrani hizo utazitoa wapi mtu wa Mungu? Katika njia ya kumsifu Bwana, katika njia ya kumshangilia Bwana, ndipo Mungu anapotazama moyo. Daudi alicheza mpaka nguo zilivuka. Na wewe mimina moyo wako, Mungu anaenda kuangalia kila uovu ambao umeshika maisha yako, unaenda kuondoka. Si kwamba nguo za Daudi ni hivi, hapana. Magonjwa yanaachia, mateso yanaondoka, tabu zinaishia, yaani yale nguvu zote chafu zinaenda kukuachia. Kwa sababu gani?
Amina.
Umeruhusu ile roho ya kusifu ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Mwingine kama anataka kulala hivi alafu halali, kama anasinzia akiwa amesimama. Mgonga na jirani yako, mwambie hongera sana.
Hongera sana.
Haleluya.
Amen.
Mwambie tena hongera sana.
Hongera sana.
Wangapi wamekuja na mshumaa nione hapa? Naona wajaja na mishumaa hawa. Wangapi wamekuja nayo aseme amina? Wangapi wamesahau? Kimekulamba. Mwambie nako imekulamba hiyo.
Imekulamba hiyo.
Naomba tuketi kwa jina la Yesu.
Amen.
Jamani waimbaji, Mungu awabariki sana.
Alafu waimbaji mna faini. Kwa nini mmevaa kama mimi leo?
Upako.
Ningejua nisingevaa, lakini sasa nishavaa.
Amen.
Wow. Piga Yesu makofi.
Amen, amen. Ulionipatia.
Asante Baba yangu uliyejaa rehema, ninakubariki, naliinua jina lako katika jina la Yesu.
Asante Baba yangu uliojaa neema, ninakubariki, ninaliinua jina lako katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninaomba uketi sasa niseme na wewe. Uko tayari niseme na wewe? Ninacho chakula, najua umekula na umeshiba.
Amen.
Waimbaji, Mungu awabariki sana. Mwambie tena jirani yako, ongera kwa kuvuka.
Hongera kwa kuvuka.
Leo nina jambo muhimu sana la kusema na wewe, ninaomba utege sikio lako. Kumbuka ibada yetu inaisha pindi mwaka unapoingia, tunakuwa hatuna jipya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huu ni mwaka mwema kwetu utakaoingia. Kama nilivyosema kwamba utakuwa ni mwaka wa kuomba rehema au toba, mwaka wa kurehemiwa.
Amen. Amina.
Lakini kabla sijafika kwenye kiini cha ule mwaka, nitaanza kufundisha somo langu moja. Somo langu linaitwa marejesho. Sema marejesho.
Marejesho.
Katika kitabu kile cha Luka na kitabu kile cha Mathayo na kitabu kile cha Marko, anazungumziwa mtoto mmoja anaitwa mwana mpotevu, japokuwa hakutajwa hata jina la yule mtoto. Amen.
Amen.
Huyu mtoto alimwendea baba na kumwambia, baba, nahitaji mali yangu inachoniangukia mimi, nahitaji ili nikaanzishe maisha yangu. Na ni kweli baba akampea kila kitu alichokihitaji yule mtoto, na mtoto akaenda kuanzisha maisha. Lakini Biblia inatuambia kwamba baada ya yule mtoto kuondoka kwenye nyumba ya nani? Ya baba yake, alienda maisha yakawa magumu sana, yakawa magumu, akapitia mengi. Haleluya.
Amen.
Akapitia mengi, lakini baadaye akakumbuka ako na baba, na kwenye nyumba ya baba yake viko vyakula na kuna kila kitu. Akasema, nitaenda kwa baba yangu, nitapiga magoti kwa nani? Kwa baba yangu, ili nipate kula na kunywa. Hata kama hata nisamee, sitakuwa kama vile mwanzo, lakini tayari takuwa nimeepukana na jambo hili moja. Hivyo akaamua kurejea kwa nani? Kwa baba yake. Haleluya.
Amen.
Ndivyo inavyoenda kuwa mwaka huu, watu watarejea kwa Mungu wao.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Watu watarejea kwa nani?
Kwa Mungu wao.
Kwa Mungu wao. Kuna watu wengi wataamua kurejea kwa baba yao wa mbinguni.
Amen. Amina.
Ningetegemea amina ya nguvu sana mahali hapa.
Amen. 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 Amen.
Sema mwaka wa urejesho.
Mwaka wa urejesho.
Hivyo vitu vingi sana vitarejea.
Amen.
Lakini pindi vitu vinapokuwa vinarejea, lazima vitu vingine vipotee au viondoke kabisa. Haleluya.
Amen.
Sio kila jambo linaweza kurejea, bali yanaporejea mengine, mengine lazima yaondoke.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa mfano tunaweza kusema maji machafu yameondoka, yamekuja maji safi. Kumbe machafu ya lazima yaondoke ili yaje nini? Masafi. Ndivyo inavyoenda kutokea. Kuna vitu vitaondoka, lakini kuna vitu vitarejea.
Amen.
Nilipokuwa namuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini unaniambia neno hili? Anasema, akaniambia hili ni neno lililobeba fumbo kubwa sana. Halijabeba tu fumbo kwako, limebeba fumbo hata kwenye taifa, hata dunia nzima. Haleluya.
Amen.
Kwamba kuna vitu vitarejea.
Amina.
Nitakuja kukwambia ni kitu gani kitarejea. Leo ni siku ya kurudisha vitu vyote ambavyo vilivyokufa. Sema vilivyokufa.
Vilivyokufa.
It means kama ni kurejesha vilivyokufa, lazima ufu utoweke, urejee uhai.
Amen.
Amen.
Amina.
Sema ufu utoweke urejee uhai.
Ufu utoweke urejee uhai.
Sauti yako bado.
Ufu utoweke urejee uhai.
Ile mauti iondoke, uhai ufanyeje?
Urejee.
Urejee. Hauwezi kurejea uhai kabla nini? Mauti haijaondoka. Lazima mauti iondoke ndipo uhai uje. Ninakutamkia uhai kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Nasema nakutamkia uhai kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Ninatamka uhai kwenye maisha yako.
Amina, amina, amina.
Nasema uhai uje kwako kwa jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Kitabu cha Hosea 13:14 anasema, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, kuu wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa macho na macho yangu. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Amina, amina, amina.
Makofi yako hayatoshi.
Amen.
Sikia hili neno, anasema kuu wapi kuharibu kwako, ewe kaburi. Haleluya.
Amen.
It means ikiwa kuna mauti, basi mauti inaambatana na nini? Na nguvu ya nini? Ya kaburi. Na kama kuna kaburi, basi kuna nguvu ya nini? Ya mauti. Ndipo nikawa namuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini hii nguvu ya mauti na nguvu ya kaburi? Anasema ni vitu viwili ambavyo vinajitegemea kila mmoja, lakini vinafanya kazi kwa pamoja. Ndiyo maana mtu anapoota kaburini, anaota makaburi, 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 ujue kuna vitu vinaharibika kwake. Lakini kuna watu wanaoota makaburi na kuna watu wanaoota nini? Nini? Eh? Yaani mtu mwingine anaota amekufa au anaota watu waliokufa, lakini kuna mwingine anaota yuko makaburini. Hivi ni vitu viwili tofauti. Lakini hapa Roho Mtakatifu anafundisha kitu kimoja kupitia kitabu cha Hosea. Anauliza, ewe mauti ku wapi? Lakini huko anasema nitawakomboa, nitawarejesha kutoka kwenye viunga vya mauti, kutoka kwenye kaya za mauti, kutoka kwenye makao ya mauti, kutoka kwenye makao ya makaburi, au kutoka kwenye makao ya uharibifu, nitawarejesha kwenye makao yenye uhai.
Amen.
Nikawa namuuliza Roho Mtakatifu, ni kitu gani kinaenda kurejea? Akasema, endelea kusoma. Ananiambia, akasema mpaka sasa hivi unapaswa uulize ni kitu gani kinawatesa watu wengi. Nikamwambia sielewi. Akaniambia ni mauti na kaburi. Vitu vingi vya watu, afya za watu, akili za watu zimefichwa kunako makaburi na zimewekwa kunako nini? Mauti. Zimeelekezwa mautini, zimeelekezwa makaburini. Akasema tangaza urejesho wa hao watu.
Amen.
Nami ninatangaza urejesho wako kwa jina.
Amina, amina, amina.
Nasema urejesho, urejesho, urejesho.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema, inaposema kurejesha inamaanisha kukomboa. Sema kukomboa.
Kukomboa.
Kukutoa mahala na kupeleka mahali fulani, au kukuhamisha sehemu fulani na kupeleka mahali fulani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hivyo Mungu anaposema nitakurejesha, it means kuna hali anaiondoa, analeta hali nyingine. Hali uliyokuwa umeizoea analeta hali nyingine. Yamkini uliizoea mwanzo ikatoweka, ulizoea kuishi maisha fulani yakaondoka, ulizoea kuwa na vitu fulani vikaondoka. Nataka nikwambie, Mungu ana mpango wa kurejeshea vitu vyako.
Amen.
Nasema Mungu ana mpango wa kurejeshea vitu vyako.
Amina, amina, amina.
Nasema Mungu anao mpango wa kurejeshea vitu vyako.
Amen.
Wangapi waseme amina hapa wanaoamini?
Amina, amina, amina.
Anayeamini aitike amina yenye nguvu.
Amen.
Anayeamini aitike amina yenye nguvu haraka sana.
Amen.
Mungu anao mpango wa kurejeshea mali zako.
Amen.
Mungu anao mpango wa kurejeshea afya yako.
Amina.
Na sio jana, ni leo. Kuanzia leo vitu vitaanza kurejea.
Amen, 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 amen.
Mwambie jirani yako, utake usitake vitarejea.
Utake usitake vitarejea.
Lakini nitakuja kukuambia madhara yake ya kurejesha vitu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unapoomba marejesho au kurejesha vitu, unapaswa uwe makini sana, kwa sababu ukiomba vibaya unaweza Kurejesha na visivyotaka kurejeshwa. Ukarejesha majanga ambayo uliyapitia mwanzo. Haleluya. Kwa sababu mlango wa mema unapofunguka na mlango wa mabaya unafanyeje? Unafunguka. So unapaswa ufunge mlango wa mabaya, ufungulie mlango wa mazuri.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 26. Wakorinto wa kwanza. Sema kurejesha.
Kurejesha.
Sema tena kwa nguvu.
Kurejesha.
Sema tena kwa nguvu.
Kurejesha.
Nini kimeondoka kwako? Muulize jirani yako, nini kimeondoka kwako?
Nini kimeondoka kwako?
Nini kimeondoka kwako?
Nini kimeondoka Na nini kimeondolewa kwako?
Na nini kimeondolewa kwako? Na unatamani kirejee kitu gani?
Na unatamani kirejee kitu gani?
Mwambie sio siku nyingine.
Sio siku nyingine.
Sio kesho.
Sio kesho.
Ni kuanzia leo.
Ni kuanzia leo.
Vitu vyako vitarejea.
Vitu vyako vitarejeshwa.
Wangapi waseme amina? Wangapi waseme amina?
Amina, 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 amina.
Sema mambo yangu yarejee.
Mambo yangu yarejee.
Afya yangu irejee.
Afya yangu irejee.
Akili yangu irejee.
Akili yangu irejee.
Nyota yangu irejee.
Nyota yangu irejee.
Fahamu zangu zirejee.
Fahamu zangu zirejee.
Kibali changu kirejee.
Kibali changu kirejee.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amina ya haraka. Sema amina ya haraka. Ninaenda kwa haraka kwa sababu mwaka unakaribia kutua sasa.
Amen.
Unakuja na ndege unakaribia kutua.
Amina, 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 amina.
Haleluya. Wangapi wanaosubiria kwa hamu? Hebu tusomee hapo kwa haraka. Anasemaje?
Wakorinto wa kwanza 16
15 mstari wa 26. Anasemaje?
Unasema, adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Adui wa mwisho. Adui wa mwisho atakayekuja kuondolewa ni nini?
Ni mauti.
Mauti, wana wa Mungu, tunaposemea mauti sio vitu, sio paka, ni roho na ni ulimwengu. Ndiyo maana Biblia inasema, Daudi anasema nimeketishwa kati ya watu waliokufa, kamba za mauti zinanivuta, zimenishikilia. Mauti yako, mauti yake hii ina mauti kidogo. Haleluya.
Amen.
Anasema kamba za mauti zilinifunga. Kwa nini zilimfunga hizi kamba za mauti? It means zinamrejesha. Kuna mahali zinampeleka, kuna mahali zinamrudisha. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Lakini hapa nakwambia adui wa mwisho, adui wa mwisho ni nani? Ni mauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Adui wa mwisho ni mauti, atakayekuja kuviringishwa. Yaani vita ya mwisho ambayo Mungu atakuja kupigana nayo au Yesu atakayekuja kupigana nayo ni mauti. Mauti ina nguvu kuliko chochote. Mauti ina nguvu kuliko chochote, na hakuna anayeweza kushindana na mauti. Pasipo Mungu huwezi kushindana na mauti.
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Ndiyo maana hata rais anaiogopa nini? Mauti. Hata mwenye fedha nyingi anaiogopa nini?
Mauti.
Mauti. Ndiyo maana huko anauliza, ewe mauti, ku wapi kuharibu kwako? It means uharibifu mwingi sana unasababishwa na roho ya mauti.
Amina.
Kukatishwa tamaa kwa watu wengi unasababishwa na roho ya mauti. Wanakimbia, wanaogopa. Halo?
Amen.
Muulize jirani yako, ukisikia mtu amekufa nini kinakutokea?
Ukisikia mtu amekufa nini?
Muulize vizuri, nini kinamtokea? Unajisikiaje? Eh? Eh? Umesikia saa hii fulani amekufa, hata kama ulikuwa unakula ubwabwa unayashuka. Kwa nini? Eh? Kwa nini unaogopa wakati kufa ulikusikia toka umezaliwa na leo umezeeka? Kwa nini unaogopa? Yaani maana yake kutoka Mungu, kutoka kuogopwa Mungu, anayefuata kuogopwa sio shetani, ni malaika wa kifo aliyepewa uwezo wa kuhukumu kila kitu, hata shetani mwenyewe. Yaani atakaye kuja kumviringisha shetani sio Yesu tu, mauti atamnyonya.
Atamviringisha. Maana Biblia inasema shetani siku ya mwisho atatupwa kwenye nini? Kwenye nini? Ziwa la nini? La moto. Na hapo atatoka milele na milele. Kati ya roho mbaya inayoogopeka. I'm telling you truth. Even an angels, hata malaika wanaogopa malaika Azazieli. Wanamuogopa kuliko chochote. Akipita tu wanampigia saluti. Si unanielewa? Akipita tu anasema, boss, pita, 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 pita. Maana sasa wewe uchelewi hapa kutubariki. Maana yeye akiagizwa kufanya anafanya. Mauti huwa haina masiara. Haina masiara kama roho ya baraka sijui vitu gani. No. Ndiyo maana Yesu alishinda. Yesu hakushindana na shetani. Yesu alishindana na spirit ya nini? Ya mauti, ile nguvu ya mauti. Biblia inatuambia kwamba alishindana, akaishinda mauti na kaburi.
Amen. Amina.
Anasema mauti haikumweza wala jiwe halikumzuilia.
Amen.
It means ilikuwa ni vita kati ya Yesu na nini? Na yule mauti.
Amen.
Laiti kama Yesu angepigwa na mauti, wewe usingekuwepo hapa. Mwambie lako sio shetani. Shetani alimpeleka msalabani akamaliza. Alichoenda kukutana nacho ni nguvu nyingine tofauti na nani, ambaye hiyo nguvu inaogopeka na kwa nani? Na shetani mwenyewe akiiona anakimbia, anafanya hivi. Sema Bwana, hebu pita Bwana, mimi si wakati wangu. Anamwambia haya, wakati wako ukifika mimi nitakumeza. Hebu mpigie Yesu makofi hapa. Kuna mtu ananielewa?
Amen. Amina, amina.
So watu wengi wanapambana na nguvu ya mauti. Tunapambana na nguvu ya mauti. Unajua kwa nini tunaogopa kwamba jamani, jamani Yesu, kwa nini wengine wanaokoka? Hawaokoki tu, wanamuogopa nani? Wanamuogopa nani? Sio shetani. Ndio maana Yesu akawaambia, ogopeni anayeua mwili na nini? Ni nani huyo? Mauti. Anakuondoa kwa sababu oda yake haitoki kwa Bwana Yesu. Oda yake ni kwa Baba. Yule amepewa idhini. Ila anayemwogopa ni mmoja tu. Anayemwogopa ni mmoja tu, aliyeushinda msalaba. Kila akimuona anasema wewe we hatari. Hebu pita bwana.
Amen.
We.
Amina.
Kila wakikutana huko akasema, wewe achia watu wangu we. Huyu ni wangu. Jamani, roho ya mauti haihusiani na shetani. It's another level. Ni ulimwengu mwingine kabisa. Naongea na watu hapa. Ndio maana hata waganga wa kienyeji, hata nani, hata ni shetani lenyewe halizuiaki kifo. Yaani hata kama unakaribia kufa hiyo ukaenda kwa mganga, jamani mimi sitaki kufa. Mganga anakuambia jamani, hiyo mimi siwezi. Kwa sababu hii mizimu yangu na yenyewe ilikuvanga. Aliyechukua ni nani? Yule yule. Sasa yule lazima apite. Alivishwa. So hawezi kuikataa mauti kwa kusema mimi naikataa mauti. Ukikataa mauti, hakikisha uko ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Kwa nini sasa? Yeye ni mmoja tu katika wote walioko mbinguni aliyeshinda kifo.
Amen.
Aliyeshinda ni mmoja tu, Yesu Kristo. Sema aliyeshinda Huyo ndo tunamwabudu leo, na ndo amesema tutangaze urejesho kwake.
Aliyeshinda. Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Yaliyokufa tunamnyang'anya mauti, anarejesha akili yako, anarejesha watoto wako,
Amen. Amina, amina, amina.
Amen.
anarejesha akili yako,
Amen.
Amen.
anarejesha ufahamu wako.
Amen.
Amen.
Inakuogopesha, unafanyaje? Hey, Yesu nisaidie. Yesu haonekani. Kaambia hapo hata ukiita Yesu, mimi ndio shakuja tayari. Maana yenyewe inaijua historia, inajua kwa nini iko pale. Mauti huwa haiji bure.
Amen.
Ndio maana naulizwa, ku wapi kuharibu kwako? Kati ya vitu vitakavyokuja kushindaniwa siku za mwisho ni mauti. Huyu amebeba silaha nzito sana. Tusomee tena, anasemaje? Atakayebatilishwa ni nini?
Mauti.
Biblia inazungumza hivi ikiwa na maana kubwa sana. Haleluya.
Amen.
Watu wengi tunashindana nini na nini? Sema na mauti.
Na mauti.
Haleluya.
Amen.
Katika familia mbalimbali yapo matukio ya vifo vya aina nyingi. Yaani adui anapata idhini. Yaani mauti anapata idhini tu from nowhere. Unajua kwa nini watu wanakufa alafu wanasema shetani amewaua? Nikupe mfano. Nikupe mfano.
Amen. Amen.
Nimekwambia Yesu alishinda kifo. Okay. Kuna mahali ameandika Yesu alimshinda shetani tu peke yake. Yesu alimshinda shetani, kitabu cha Mathayo sura ile ya ngapi? Ni sura ngapi? Alipojaribiwa Yesu ni sura ngapi? Hey, watu hawasomi Biblia. Ni sura ngapi? Ashasahau, pastor amesahau. Ni sura ngapi? Ambapo alijaribiwa. Sema alijaribiwa.
Biwa.
Rudia tena.
Alijaribiwa.
Sema tena.
Alijaribiwa.
Yaani alijaribiwa tu. Shetani kazi yake ni kumjaribu mtu, kukujaribu. Lakini kuna kitu kingine utapambana nacho, sio kukujaribu.
Amen.
Hivi wananisikia hapa? Hapa ujaribiwi, unapambana. Yaani alikuwa anajaribiwa na nani? Na shetani, si ndio? Lakini hapa anasema alishinda nini? Kifo na nini? Alishinda kifo na nini?
Na mauti.
Alisema alishinda kifo na shetani. Alishinda kifo na nini? Na mauti. It means kati ya vitu tunapaswa kushinda ni kifo na mauti. Ndio maana akasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ataupata uzima wa milele. It means huyu mtu ataingizwa kwenye ulimwengu wa mauti, ataingia kwenye ulimwengu wa uzima ambaye ni Yesu Kristo. Wananielewa? Sijaeleweka bado. Kwa sababu Yesu ni uhai, ni maisha. Akasema watakao fanyeje? Watakaoula mwili wangu na kuinywa damu watapata uzima.
Amina.
Alafu akawaambia hamtakufa. Akasema hatutakufa. Akasema ndio, hamtakufa. Sasa watafanyeje? It means watatwaliwa katika Kristo, wataketishwa kwenye ulimwengu ambao ulimwengu katika wale wanaojua mambo ya kiroho, huu ni ulimwengu wa Ibrahimu alipoketishwa. Biblia inazungumzaje? Inasema Lazaro alipokufa alienda kwenye kifua cha nani? Cha Ibrahimu.
Shaibu.
Ibrahimu akaanza kumfariji na yale yote aliyokutana nayo, majanga aliyokutana nayo. Ongea na watu. Lakini huyu nani? Huyu tajiri huyu alipokufa, Tunaona wote walikufa. Sema wote walikufa.
Wote walikufa.
Kila mmoja alienda upande wake. Katika ulimwengu wa damu na nyama waliona wote wamezikwa sawa sawa.
Amen.
Lakini kinachotofautisha, Yesu anatutofautisha kwamba huyu kuna mahali alienda na huyu kuna mahali alienda. Huyu alienda kwenye ziwa la moto, lakini huyu akaenda kwenye kifua cha nani? Cha Ibrahim. Piga Yesu makofi.
Amen. Amen. Amen.
Tofauti yangu mimi na wewe na yule mvuta bangi na mnywa gongo na mnani itakuwa ni hii, sio hapa, ni kule.
Amen.
Sio hapa duniani, ni kule. Wapi? Kwa baba yetu.
Amina.
Sasa baba, unataka kutuambia leo tukifa tunaenda moja kwa moja kwa baba? Hapana, kuna mahali unaenda kuliwazwa, kupetipetiwa, ili umsubirie nani?
Amen. Amen.
Bwana harusi. Maana saa hii unakuwa bibi harusi wewe. Haleluya.
Amen.
Mauti ipo kushindana. Yaani yule, nirudie tena, narudia tena, Mungu mwenyewe he respect. Mungu mwenyewe anaishi kwa sababu ni malaika mmoja aliyepewa nguvu. Wewe fikiria, yeye ndo atapewa mamlaka ya kuja kuwameza meza wote, walio wazima na walio hai, walio hai na walio wafu, wote atawakamata, atapiganisha falme tu falme, watauana wao kwa wao, watapigana wao kwa wao, watauana. Biblia inasema kitabu kile cha ni Ezekieli inasema siku moja kulikuwa na vita. Mfalme mmoja akawa amejipanga kupigana na mfalme fulani. Wakachukua majeshi wakayapanga nje ya ukuta, wakawa wanatuma ujumbe kwa mfalme kwamba wewe kesho tunakumaliza, kesho tunakuua, kesho tunakufanya moja mbili tatu. Mfalme hakutoka kujisalimisha. Mwambie nako, usijisalimishe kwa adui yako.
Usijisalimishe kwa adui yako.
Mwambie tena,
Usijisalimishe kwa adui yako.
mpaka dakika ya mwisho. Dakika ya mwisho Mungu ataleta msaada.
Amen. Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Saa yule mfalme amepanga kambi yake pale, wanakula na jeshi lake ili waivamie ile nchi, waifyatue, wavunje vunje ukuta. Ukawa usiku wa manane kama saa hii usiku, sema usiku.
Usiku.
Yule malaika wa kifo, yule mtaalamu wa nini? Wa kifo. Biblia inasema ni malaika mmoja tu alienda kuua maelfu ya jeshi ndani ya sekunde hii. Alikuwa anapita kama moja. Azazaeli, wengi wanamuita Israeli. Azazaeli anatuhumiwa. Anatuhumiwa. Sema anatuhumiwa. Kuwaua watoto wa kwanza wa wana wa Misri. Ndiyo maana Mungu akamtaarifu nani? Musa, bwana kuna jamaa mtoa roho anafanyaje? Anakuja, tafadhali tafadhali waambie au watoto wako au ndugu zako watoe damu wapake kwenye miimo ya mlango, ili anapopita huyu jamaa akisikia tu hiyo harufu ya damu aseme hapa nishapita. Yaani lengo ilikuwa si yule mtu aone damu. Yaani akisikia tu sema humu nishaua bwana, ngoja niende sehemu nyingine. Akija humu nishaua. Kumbe hajaua, wamemtegeshia tu ka kitu hapa, kadamu tu hapa. Ndiyo maana Yesu akaja na mfumo, anasema hivi, bila damu yangu huishi. Anakuondoa yule jamaa. Beba mwili Wangu mimi, kwa sababu ninaamini nitashinda kule. Bebeni wangu mimi na damu yangu mimi, ili mje mpigane ile vita inayokuja.
Amen.
Ndio akasema kitabu cha Ufunuo, wakamshinda kwa neno la nini? La ushuhuda, na kwa damu ya yule mwana nani? Kondoo.
Mwana kondoo.
Nani sasa aliyechinjwa? Yesu Kristo. Nakwambia hivi, lazima tushinde tu.
Amen.
Lazima tushinde tu.
Amen.
Hii vita lazima tuishinde tu.
Amina, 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 amina.
Lazima tuishinde tu.
Amen.
Nasema lazima tuishinde kwa jina. Are you ready to win?
Amen. Amen.
Uko tayari kushinda?
Amen. Amen.
Uko tayari kushinda?
Amina, amina.
Wangapi wako tayari? Wasimame, sema tuko tayari kwa jina.
Tuko tayari kushinda.
Luka juu, sema niko tayari kushinda.
Niko tayari kushinda.
Sema niko tayari kushinda.
Niko tayari kushinda.
Sema fire, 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 fire.
Fire, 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 fire.
Haleluya.
Amen.
Ushinde kwa jina la Yesu. Sio tu wewe, hata taifa linaenda kushinda.
Amen.
Afrika inaenda kushinda.
Amina, amina, amina.
Watu wanaenda kushinda.
Amen.
Ushindi unakuja kwenye maisha yako.
Amen.
Kitabu cha Methali 8:17. Methali 8:17. Umepata? Anasemaje?
Wanipendao
Na wapenda wale wanaonipenda.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Mimi hapa na wewe hapa, mwana wa upanga wa moto, unayemtafuta Mungu kwa bidii, mwaka huu utamuona.
Amen. Amen. Amen.
Mwaka huu utamuona.
Amina, amina, amina.
Nasema mwaka huu utamuona.
Amen.
Mwaka huu utamuona.
Amina.
Mwaka huu utamuona.
Amen.
Wangapi wako tayari kumuona Bwana hapa?
Amen.
Ile vita uliyokuwa nayo, subiri wewe. Mungu anaenda kupigania.
Amen.
Yale uliyokuwa unayapitia kuna saa utayaona.
Ndio.
Moto unaenda kuwaka mahala.
Amen.
Moto ukishawaka kuna vitu vitarejea kwa watu wengine.
Amen. Amen.
Uchawi utarejea kwa wenye uchawi wao.
Amina, amina, amina.
Uganga utarejea kwa wenye uganga wao.
Amen.
Ugonjwa utarejea kwa wenye ugonjwa wao. Sisi sio wa kuumwa tena.
Amen.
Sisi sio wa mateso tena.
Amen.
Sisi sio kulaaniwa tena.
Amina, amina.
Nasema vitarejea kwa.
Amen.
Nasema vitarejea kwa.
Amina.
Tanzania hatutaonewa tena.
Amen.
Ushindi unakuja.
Amen.
Ushindi unakuja.
Amen.
Sema ushindi unakuja.
Ushindi unakuja.
Unafikiri kutakuwa na kuonewa tena?
Hapana.
Sema hapana.
Hapana.
Raha inakuja.
Amen.
Amani inakuja.
Amen.
Utukufu wa Mungu unakuja.
Amen.
Kanisa la Bwana linaenda kuinuliwa. Haleluya, haleluya.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Are you ready?
Amen.
Nauliza tena, uko tayari?
Amen.
Mbona niangalia kama umelala hivi? Uko tayari? Wangapi uko tayari hapa?
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Mungu ibariki Tanzania. Kisha kila mipango yote aliyokuwa nayo adui, aliyoipanga mwaka huu, ili mwaka unaoingia nipate kushindwa, Nabatilisha mipango yao, nabatilisha mipango yao.
Ninabatilisha kila mipango yote aliyokuwa nayo, aliyoipanga mwaka huu, ili mwaka unaoingia nipate kushindwa. Nabatilisha mipango yao. Nabatilisha mipango yao.
Hii dakika ngapi? 8. Hii dakika 8 hii nataka tumwambie adui mpaka apate pa kukimbilia.
Amen.
Sema, ewe adui wa msalaba, uliyepanga mipango yako ili kuniondoa, ili kunisambaratisha, leo hauna nguvu, hauna nguvu, hauna mamlaka, Kwa jina la Yesu ninabatilisha kila mipango yako, ninabatilisha kila mipango yako, kila nia yako ya kuniangamiza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Prayer.
Wewe adui wa msalaba, uliyepanga mipango yako ili kuniondoa, ili kunisambaratisha, leo hauna nguvu, hauna nguvu, hauna mamlaka. Kwa jina la Yesu ninabatilisha kila mipango yako, ninabatilisha kila mipango yako, kila nia zako ya kuniangamiza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tazama ninasogea mbele zako.
Sema, nyosha mikono yako miwili, sema Baba, kila mahali nilipowekwa
Habari njema. Wangapi wako tayari kupokea habari?
Amina, amina, amina.
Wangapi wako tayari kupokea habari njema? Ni dakika moja imesalia. Hebu nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Karabashanderebusa. Glory to God. Reevashatarababas. Hey, Jesus. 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 Yale maharibifu yote tunawasha taa kwa jina la Yesu. Sasa ni wakati na ni muda. Sasa ni 2026. Pigie Yesu makofi. Ongeza makofi yako kwa baba yako. Sema Baba, ibariki nchi yangu.
Baba, Ibariki nchi yangu.
Sema Baba, bariki ardhi yangu.
Baba, Bariki ardhi yangu.
Bariki familia yangu.
Bariki familia yangu.
Nibariki e Bwana.
Nibariki e Bwana.
Maana nimeingia mwaka mpya.
Maana nimeingia mwaka
Niliusubiria muda mrefu. Baba, ninakushukuru.
Baba, ninakushukuru.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru. Baba.
Twakupa sifa Jehova. Milele, milele, milele. Twakupa sifa Jehova. Milele, milele, milele.
Makofi yake hayatoshi. Makofi yake hayatoshi. Haleluya. Ina nguvu injili hiyo.
Ina nguvu.
Ina nguvu injili ya Baba.
Ina nguvu.
Ina nguvu injili hiyo.
Ina nguvu.
Ina nguvu injili ya Baba. Ndiyo maana. Ndiyo maana. Ndiyo maana. Ndiyo maana. Haleluya. Jamaa, kofi na
Amina, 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 amina.
Ongeza makofi yako makubwa.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Pige Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Jamani, ongeza makofi kama uko hai mpaka saa hii. Mwambie jirani yako.
Ni 2026.
Ni 2026.
Mwambie toboa. Mwambie kama ni ukuta umeutoboa leo. Mbona mwambie jamani, mwambie jirani yako basi. Mwambie umeshatoboa.
Umeshatoboa.
Haleluya.
Amen.
Jamani, sasa tukae mkao wa kula. Haleluya. Jamani, mwaka wetu. Sema mwaka wetu.
Mwaka wetu.
Huu ni mwaka wa urejesho.
Amen.
Ninautangaza rasmi kuwa ni mwaka wa urejesho.
Amen.
Mwaka wa kurejesha.
Amina, amina.
Mwaka wa kurejesha.
Amen.
Mwaka wa kurejesha. Haleluya.
Amen.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Mbona makofi yako hayatoshi hayo? Makofi hayatoshi kabisa. Haleluya.
Amen.
Mwaka wa Lakini tutakuwa na salamu moja tu.
kurejesha.
Tumeshinda kwa damu ya Yesu.
Amen.
Tumeshinda kwa damu ya Tumeshinda Kwa damu ya Yesu.
Yesu. kwa damu ya Yesu. Tumeshinda.
Kwa damu ya Yesu.
Tumeshinda.
Jamani, hata mdomo huwezi kufungua mwana wa Mungu, hata mwaka mpya jamani. Umefungua mwaka na mdomo umenuna. Tumeshinda Kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu. Tumeshinda.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha niongee yale yaliyonileta mwaka huu. Are you ready?
Amen.
Uko tayari?
Amina.
Wangapi wanataka kusikia?
Amen.
Tumeshinda Kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu. Tumeshinda.
Piga Yesu makofi.
Amen. Amen. Amen.
Mwaka huu yako mambo mengi yanaenda kurejea kwako.
Amina.
Eh?
Amen.
Nasema yako mambo mengi yanaenda kurejea kwako.
Amen.
Na yako mambo mengine nitayaongea japokuwa yatakuwa kwenye mafumbo. Bwana asifiwe. Yatakuwa kwenye mafumbo, lakini nitayasema na nitayaongea.
mafumbo, Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini tunaamini tumeshinda. Kwa nini?
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Pige Yesu makofi.
tumeshinda. Amen. Amen.
Kwa nini damu ya Yesu sasa? Hatuwezi kurejeshewa vitu bila nini? Damu ya Yesu, kwa sababu tumekombolewa. Kwa nini? Kwa damu ya Yesu. Tumeshinda Kwa damu ya Yesu Ikiwa ni mwaka wa kurejeshewa, ni lazima tuwe na mpango mkakati wa kutubu au wa kuomba toba.
kwa damu ya Yesu. tumeshinda.
Haleluya.
Amen.
Nataka wale walioko nje napoongea watoke nje kabisa. Hiyo ni sio kitu sahihi kabisa. Ni ile mngekaa mbali huko barabarani kuliko mimi nimesimama huko hapo nje. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ni mwaka wa kurejeshewa, lazima tuwe na mpango mkakati wa kufanyeje, wa kuomba toba mbele za nani? Za Bwana. Ni hakika kabisa, sawa sawa na kitabu cha Wafalme 8, Wafalme wa kwanza 8 mstari ule wa 47. Mwaka huu tunatarajia kufanyaje? Kutana. Tusome. Anasemaje?
Anasema basi wakijirudia nafsi zao katika nchi ile,
wakijirudia nafsi zao, yani wakiomba toba
katika nchi ile watakaochukuliwa mateka, wakitubu na kukusii katika nchi yao waliowachukua mateka, wakisema tumekosa, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu,
wakitubu na kukusii tumekosa, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu. Piga Yesu makofi. Huyu ni Suleiman anaomba kwenye hekalu, akiwa anaomba kwamba watu wakiingia kwenye ile hekalu wakaomba toba, wakanyenyekea, Mungu apate kuwatoa kwenye ile hali ya utumwa. Amen. Ndiyo maana na uhakika kabisa anachokiongea kwamba Mungu anaenda kuwatoa watu wake kwenye utumwa waliokuwa nao. Makofi yake hayatoshi. Haleluya.
Amen.
Tumeshinda.
Kwa damu ya Yesu.
Sema Bwana Yesu, siku ya leo nimekuja kwako, ninaomba neema.
Bwana Yesu, nimekuja kwako, Naomba neema.
Ambayo naitangaza kupitia kinywa cha mtumishi wako, itembee juu yangu, ile neema ya kurejeshwa, ile neema ya kuomba toba, ile neema ya kuomba toba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ile damu yako, damu ya thamani, ikanikomboe, ikanitetee, ikaniinue, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ambayo naitangaza kupitia kinywa cha mtumishi, itembee juu yangu, ile neema ya kurejeshwa, ile neema ya kuomba toba, ile neema ya kuomba toba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ile damu yako, damu ya thamani, ikanikomboe, ikanitetee, ikaniinue, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, nimeinua mikono yangu, ni ishara ya kusalenda, ni ishara ya kunyenyekea, ni ishara ya kuomba toba.
Ee Bwana Yesu, nimeinua mikono yangu, ni ishara ya kusalenda, ni ishara ya kunyenyekea, ni ishara ya kuomba toba.
Ee Bwana Yesu, uyasikie maombi yangu nitakayokuja nayo katika hema lako hili.
Ee Bwana Yesu, uyasikie nitakayokuja
Kila nitakapokuja nikaomba, Baba ukanisikie, unitegee sikio lako, unisikie, uyasikie maneno yangu kwa jina la Yesu.
nitakapokuja Baba ukanisikie, unitegee sikio lako, unisikie, sikie maneno yangu Kwa jina la Yesu.
Nitakapoomba kwa ajili ya watoto wangu, unisikie.
Nitakapoomba kwa ajili ya watoto wangu, Unisikie.
Nitakapoomba kwa ajili ya uzao wangu, ukanisikie.
Nitakapoomba kwa ajili ya uzao wangu, Ukanisikie.
Nitakapoomba kwa ajili ya familia yangu, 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 Ukanisikie.
Nitakapoomba kwa ajili ya ndugu zangu, ukanisikie.
Nitakapoomba kwa ajili ya ndugu zangu, Ukanisikie.
Nitakapotoa sadaka zangu, Baba ukazipokee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nitakapotoa sadaka Baba
Ee Bwana Yesu, ninaomba neema ikanitembelee, itembelee familia yangu 2026, ikawe ni mwaka wa kurejeshewa ibada yangu, maombi yangu, karama yangu, nyota yangu vikarejee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naomba neema 2026, ikawe ni mwaka wa kurejesha ibada yangu, maombi yangu, karama yangu, nyota yangu, vikarejee kwa jina Damu ya Yesu.
Ile karama uliyopea ikarejee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Ile karama uliyotupea ikarejee kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Na kwa damu ya Yesu.
Sema amen.
Amen.
Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba tukae. Bwana asifiwe. Yako mambo muhimu, yako mambo muhimu unayopaswa kuzingatia. Jambo moja unalopaswa kuzingatia kwamba huu ni mwaka wa kurejeshwa, ni mwaka wa kurejeshewa. Hata kama una biashara, mwambie Mungu, huu ni mwaka wangu wa kurejeshewa. Hata kama ni afya imeondoka, mwambie Mungu, huu ni mwaka wangu wa kurejeshewa. Haleluya. Tangaza hilo neno mpaka likae wapi? Akilini mwako, kichwani mwako. Pigie Yesu makofi. Kila mmoja wetu na atubu na amkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na hiki ndicho tunaenda kukifanya kuanzia siku zinazokuja hapa, kwamba kuhakikisha injili inahubiriwa kwa namna isiyo ya kawaida.
Amen.
Haleluya. Kuna mipango mizito ambayo Mungu ametupea kuifanya, yaani mpaka tunafika ule mwaka unaokuja 2027. Eh? I say, tutakuwa mbali sana. Hatutakuwa hivi tulivyo. Hatutakuwa hivi tulivyo. Na kuhakikishia hatutakuwa hivi tulivyo. Sasa unapaswa andike haya mambo muhimu. Haleluya. Hizi ni nabii ninazitoaga kila mwaka. Bwana asifiwe. Nimesema kuna watu watarejeshewa. Amen. Hiyo la kwanza ulishike wapi? Kichwani, kwamba kuna kitu kinachoitwa nini? Kurejeshewa. Pigia Yesu makofi. Lakini unabii wangu wa kwanza kabisa kuutaja, maana pasipo kutoa unabii unaweza kusema sasa tunatembea sijui kwenye nini. Amen. Kuna watu wengi walitoweka kwa mazingira fulani, wengine kwa mazingira ya kutatanisha. Huu ni mwaka ambao watu hao wataonekana kabisa.
Amen.
Nimeshakwambia ni mwaka wa kurejeshwa. Mwaka wa kurejesha, mwaka wa kurejeshewa. Hivyo kuna vitu vilivyopotea, watu waliopotea, Mungu anaenda kuwarejesha. Na hii mtasikia. Haleluya. Mungu anaenda kuwarejesha. Haleluya.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Sasa Mungu akaniambia kuna watu wanaenda kupokea matumaini mapya. Kuna watu walikosa matumaini, wengine wakakosa matumaini ya kuishi. Huu ni mwaka wako wa kupata matumaini mengine mapya kabisa. Mungu anaenda kurejesha tumaini kwenye taifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumaini linakuja. Sehemu ambapo ulikuwa unaona labda hapa siwezi, mimi nimekata tamaa, Mungu anaenda kurejesha nini? Tumaini. Haleluya. Tumaini linakuja kwa wana wa Mungu. Tumaini linakuja kwenye taifa la Tanzania.
Amen.
Tumaini linakuja kwenye mataifa ya Afrika.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Lakini Mungu akaniambia nitarejesha haki. Sema haki.
Haki.
Hapa sisemei tu siku kisiasa kabisa. Kuna watu walipoteza haki zao za msingi, aidha kwenye ndoa, kwenye familia. Haki yako inaenda kurejea. Unaenda kupokea haki yako.
Amen.
Haki inaenda kutokea.
Amen.
Haki inaenda kuonekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na furaha ya watu itaanza kuonekana kwenye nyuso zao na kwenye mioyo yao. Haleluya.
Amen.
Unaandika anayeongea. Haleluya.
Amen.
Mungu anaenda kurejesha amani. Sema amani.
Amani.
Sema tena.
Amani.
Wale waliopoteza amani. Mtu anasema mimi sina amani ya kuishi, sina amani ya kufanya kitu fulani. Mungu anaenda kurejesha amani. Watu watakuwa na amani. Amani itakuja. Amani itakuwepo. Kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Lakini haya mambo nitayaongea kwa mafumbo kabisa. Sema kisasi.
Kisasi.
Mungu anaenda kulipa kisasi. Amina. Haleluya. Sema kisasi. Naishika shika tu hapo, sema kisasi.
Kisasi.
Sema tena kisasi. Mungu anaenda kujilipizia nini? Kisasi. Kisasi. Nayaongea haya lakini natamani Mungu aturidhie.
Amen.
Mungu anaenda kulipa kisasi dhidi ya adui zako.
Amen.
Wale waliokuonea. Mungu anaenda kulipa kisasi. Mungu anaenda kulipa nini?
Kisasi.
Kisasi. Biblia inasema kisasi ni cha Bwana. Mungu anaenda kulipa kisasi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Narudia tena, Mungu anaenda kulipa kisasi. Nirudie tena. Mungu anaenda kulipa kisasi.
Amina.
Naiweka tu hivyo, Mungu anaenda kulipa kisasi.
Amen.
Kisasi ni cha nani? Cha Bwana. Piga Yesu makofi. Lakini akaniambia huu mwaka ni wa aibu. Sema tena. Shameless. Zitakuwepo shameless za ajabu sana. Mwaka wa kuaibishwa kwa adui zako. Akaniambia huu ni mwaka wa aibu kwa adui zenu, maana ninaenda kuwafanya adui zako kuaibika, na wengi watakimbia makao yao na kuyachukia, na hii itachukua miaka 4 kuanzia leo.
Amen.
Itachukua miaka mingapi? 4. Kuna watu watakimbia, wataama. Mwambie yako usikimbie nchi.
Usikimbie.
Kaa hapo hapo. Kama wewe ni adui yangu, kaa, tulie. Maana kisasi ni cha nani? Cha Bwana, akufyatue. Haleluya. Mwambie jirani yako mwaka wa kichapo.
Mwaka wa kichapo.
Mapigo mangapi? 6. Yanafanyaje?
Yanakupiga.
Hii miaka inayofuata hii sio miaka ya kawaida. Narudia tena hii point, ni mwaka wa aibu kwa adui zako. Maana Mungu anaenda kuwafanya adui zako kuaibika, na wengi watakimbia makao yao na watayachukia na makao yao.
Amen.
Akaniambia itachukua miaka 4. Yaani tegemea kuanzia hii tunapoongea, miaka 4 inayokuja utakuwa unasikia vitu vya ajabu ajabu.
Mambo ya ajabu, shameless things. Aibu nyingi utasikia. Yaani utasikia mwambie anapoweka bando na weka TV nyumbani na uweke Azam, usikie aibu zitakazokuwa zinatokea. Lakini tunakataa aibu kwenye familia yako.
Amen.
Usije ukapigiwa simu kwamba mtoto wako huku 1 2 3. Mwaka wa aibu. Sio tu kwako, hata kwa watumishi wa Mungu. I'm telling you truth. Aibu. Aibu nyingi. Niko hapa tunaongea, hii ni saa 5, saa 6:30. Kuna watumishi wengine wanaongea, wanatabiri mambo ya mwaka. Mimi nakwambia haya, yaandike. Alafu kienda kule sikiliza watumishi wengine wanaongea nini. Utakuja kugundua hii ni sauti ya Mungu.
Amina.
Shameless. Mungu atawaondolea kibali adui zako, na waliokuwa juu yako Mungu atawashusha chini. Anasema huu ni mwaka wa wale ambao walijitambulisha kwako kama msaada, kumbe ni adui zako. Watashushwa kama mtumwa mjinga kwa bwana wake.
Amen.
Ngoja tu niweke sawa. Yaani kuna watu ambao walijitambulisha kwamba wao ni wakuu kwako. Mungu anaenda kuwa pull down. Anaenda kuwashusha chini. Wakajifanya kwamba wao ni msaada wako, kumbe hamna. Mungu anaenda kuwafuta.
Amen.
Keep watching. Mwambie jirani yako keep watching.
Endelea kuangalia.
Mwambie tena. Mbona analala? Unayemwambia amelala kama utapigwa kofi kama nyani. Keep what? Mwambie keep watching. Unaongea Kiingereza nawe. Leo atakukoma nyumbani. Keep what? Keep watching. Anasema watashushwa kama mtumwa mjinga kwa Bwana. Unajua mtumwa mjinga? Yaani mtumwa ukiwa na mfanyakazi wa ndani ni mjinga. Unafanyaje? Unamshusha thamani, unaweza kumuondoa, sasa kumtia vibao, kumkataa kabisa. Kuna watu watakataliwa wazi wazi. Kuna wakuu watakataliwa wazi wazi. Kuna wakuu watapigwa mawe. Naposema kupigwa mawe sio haya. Yaani kuna wakubwa watapigwa nini? Mawe wazi wazi. Sema mawe.
Mawe.
Kama nani? Kama Stefano. Stefano alipigwa nini? Mawe. Kuna watu watapigwa mawe. Unanisikia lakini?
Amen.
Aibu. Mwambie aibu tu.
Aibu tu.
Watu wakiwa wanashangilia aibu, wewe kwako haitaingia. Kwako itakuwa raha. Aibu kwa adui zako.
Amen.
Sasa niulize, nabii hayo unayatoa wapi? Keep watching. Nimekwambia. Amen. Kwamba hayo yaweke wapi? Nitakuwa nakwambia kimoja baada ya kimoja. Unakumbuka? Bahati nzuri mimi nimeandika humu kwangu na hayawezi kupotea kwa jina la Yesu, hayawezi kupotea.
Amen, amen, amen.
Anasema huu ni mwaka, huu ni mwanzo wa mifereji ya haki kusafishwa. Hii naiweka kama mafumbo. Ni mifereji, huu ni mwaka wa mifereji ya haki kusafishwa na kupitisha haki kwa watu wake. Yaani ile, how you listen, ile mifereji inayopitishaga haki itasafishwa na haki itaanza kupita, ili haki iwafikie wanaohitaji nini? Haki. Nani ameelewa hilo fumbo? Sema fumbo.
Fumbo.
Nimeongelea nini?
Fereji.
Sema mifereji.
Mifereji.
Ya nini? Ya haki. Itasafishwa. Ikishasafishwa itaanza kupitisha nini?
Haki. Hivi kama fumbo hivi, itaanza kupitisha haki. Na ikishapitisha haki, wale wenye uhitaji wa nini? Wa haki, wanaipokea haki moja kwa moja. Naongea na watu hapa.
Amen.
Kama naongea na wewe sema amina ya haraka sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwaka wa kuangusha wakuu. Huu ni mwaka wa kuangusha wakuu na kuwainua wanyonge. Aliposema hivi nikasema, e Mungu, hivi mimi ni mmoja wao? Sema kuangusha wakuu. Sikiliza wewe, bahati mbaya uandiki. Wanangu mnaandika haya. Wakuu. Kuna wakuu wataanguka. Wanataanguka anguka ambalo sio la kawaida. Sijasema wakuu tu, wakuu wa giza. Wakuu wa nini? Wa giza. Wakuu wa kishirikina waliodhani wamekukamata kumbe hawajafanyaje? Wakajua wamekutawala kumbe hawajafanyaje?
Hawajanitawala.
Anguko la nini? La wakuu wa nini?
Wa giza.
Maana binadamu kawaida kubadilisha maneno, amesema sijui nini. Nimekwambia wakuu wa giza. Mungu atafanyaje? Sio kuwashusha, atawaangusha. They will drop. Na tunawashusha kwa jina la Yesu. Na tunawaangusha. Kitabu cha Zaburi ya 35 nasema malaika awakiwafuatia na kufanyaje? Na kuangusha chini. Inawahusu hiyo Zaburi. Niwaambie hivi, wana wa Mungu, Mungu amekasirika sana. Ghadhabu ya Mungu ni kubwa sana. Niwaambie kitu.
Amen.
Wewe unayelala, Mungu amekasirika sana. Amekasirika. Hasira ya Mungu iko juu sana. Amekasirika.